Hapa tumeanza na hii hapa ya kitalu cha hapa kina miche 22,000.
22,000.
Kwa sababu nazindua mwenyewe, nitakabidhi wakulima miche na ratibu AMCOS kwamba anayekabidhiwa sharti lake tu ni yule ambaye ameshaandaa yale mashimo, ameshaandaa shamba, ameshaweka mbolea, ndio ambaye tunamkabidhi miche. Na naomba twende kwa maandishi, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tutafuatilia baada ya hapa aliyepewa miche namna anavyoihudumia na namna anavyoshiriki katika kilimo hiki. Lakini katika hili sasa niseme itakuwa bahati mbaya sana, nafahamu akijitokeza mtu mwingine anauza asije akanilaumu.
Ndio.
Yaani marufuku kusikia kuna mtu, nikisikia tu kwamba kuna mtu anauza, huyo bwana asije akanilaumu.
Anauza.
Biashara hiyo haipo, na niwaombe sana msimamie afisa kilimo, lakini uongozi wa bodi AMCOS kuhakikisha kwamba miche hii inakwenda kwa wakulima kama tulivyokubaliana, kama mlivyopanga.
Asante.
Lakini zaidi ya hapo kuna miche 10,000 iko kwa mkulima mmoja kule, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yote tulikubaliana inachukuliwa na niombe gharama zake ziletwe halmashauri, itagaiwa kama inavyogaiwa hii kwa wakulima.
Nimejiunga kwenye kilimo hichi cha kahawa, nikipenda sana kupigania uchumi wa kahawa, na nikipendekeza vijana wenzangu na wataka wafike hapa, lakini hawataki wenyewe. Mimi nilikuwa napendekeza nipate kahawa hiyo miche 500 na niweze kuitumia kuiotesha kwa matumizi yangu ya baadaye nitapoendelea.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya leo kutamka rasmi kwamba atagawa miche hii bure kwa wananchi linatupa msukumo mkubwa, kwa sababu ukiangalia uchumi sasa hivi ni mgumu na watu wana ari ya kupanda miche hii ya kahawa na wameshaandaa mashimo. Lakini kingine kikubwa kilichonivutia ni kiwango kile kwamba alau mkulima wa kawaida aanzie miche 500. Miche 500 kwa mkulima wa kawaida hata kama hana fedha ya kujitoa yeye na familia yake anaweza akamudu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mheshimiwa hahitaji mzaha kwenye swala la uchumi.